DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance 2 and I'm ready to drop na stories zote kale ambazo zimebreak internet in and out of Tanzania. Usiwe. Kwanza kabisa tunaanza na story kutoka nchini Tanzania. Mwimbaji wa Tanzania Vanessa Mdee aka V Money amekutana na director mkubwa wa videos kule nchini Marekani ambaye anafahamika kama Ace Rivera, na yupo kwenye mazungumzo ya kufanya video pamoja na Ace Rivera. Na sasa ametuambia kupitia ukurasa wake wa Instagram jana kwamba amekutana na Ace Rivera na wamepiga picha pamoja na kuposti kwenye Instagram. So nikusanue kwamba sasa hivi Ace Rivera ni moja kati ya producers wa video wakubwa ambao wametengeneza ngoma kali kinoma. Alishafanya kazi na DJ Khaled, Lil Wayne, Fat Joe, Ashanti, Young Jeezy, 50 Cent pamoja na stars wengine wakubwa kutoka nchini Marekani. Afrika Mashariki, story ya pili leo kupitia DSN Morning kwamba Afrika Mashariki sasa hivi muziki wake unazidi kuwa mkubwa na kutambulika international, au sio? Msanii kutoka Uganda ambaye anafahamika kama Eddy Kenzo ameshindwa kuficha hisia zake baada ya uongozi wa mkali wa R&B duniani Chris Brown kutuma email kwa kuomba yeye kutokea kwenye video ya Chris Brown ambayo itaitwa Back to Love, au sio? Sekunde 3 tu ambazo Kenzo ameomba kutokea kwenye video hii ya nguli huyo wa R&B duniani imekuwa ni furaha kubwa sana, na mchizi ame screenshot ile email ambayo ametumiwa na kupost kwenye Instagram akiwa na msisimko mkubwa sana, na aliandika kwamba industry yetu sasa hivi inajulikana kila sehemu sababu ya style ya Kenzo. Wasanii wote tunatakiwa kufanya kazi na sisi tufanye kazi zaidi, au sio, ili kuendelea kutanua wigo huo. Lakini mbali na Eddy Kenzo, kundi la Ghetto Kids kutoka Uganda pia limepata ujumbe huu wa ombi hilo la kufanya video hiyo ambayo itakuwa ni kubwa sana, ambayo inafahamika kama Back to Love ya mtu mzima Chris Brown. So nikusanue kwamba Unforgettable ya French Montana pamoja na Swae Lee kutoka Rizamad iliwafungulia Ghetto Kids mlango wa kuendelea kufahamika international. Bado giza kubwa limetanda kule nchini Marekani baada ya rapper Nipsey Hussle kupigwa risasi na watu wasiofahamika, na ilikuwa ni nje ya duka lake. Lakini sasa hivi ni kwamba risasi zimepigwa tena asubuhi ya leo kwenye duka hilo hilo pembezoni mwa duka hilo la Nipsey Hussle, ambao maelfu ya watu walikuwa wamejitokeza kwa kutoa maua na kuonyesha feelings zao baada ya kushtushwa na kifo cha rapa huyo. Lakini maelfu ya mashabiki walikuwa wamejitokeza kutoa heshima zao za mwisho. Inaripotiwa kwamba watu wawili wamejeruhiwa na risasi hizo ambazo zimepigwa tena asubuhi ya leo. Sasa rappers wengine kutoka kule nchini Marekani pamoja na polisi wameendelea kucomment kwa kila mtu tofauti kwamba nini ambacho kinaendelea kwa jamii ya watu weusi kule nchini Marekani. Hiyo ni moja kati ya story kubwa pia ambayo nimekujuza leo kupitia hapa DsInTheMorning. Namaliza na story ya mwisho leo kupitia DsInTheMorning kwamba sasa hivi Kanye West ametangaza kutumbuiza kwenye tamasha kubwa sana ambalo linafahamika kama Coachella. Hii ni baada ya kukataa ofa hiyo mapema mwaka huu 2019. Ye ama Yeezy ametoa taarifa hizo wakati akihudumia huduma ya maombi Jumapili iliyopita. Mimi naitwa Vance Letu. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram kama Dozen Selection. DsInTheMorning.